Ndugu watazamaji wa #SimuYangu, leo nimepata nafasi tena kuwaletea video tena nyingine ambayo ningependa hii kwa hapa ni crack ndogo ambayo ningependa tu kuelezea kitu kidogo. Hii ni kitu ambacho mimi nimejifunza kwa experience, kwa hiyo unaweza ukakipata nayo ukajaribu. Kwa hiyo video leo nitakuwa naongelea jinsi ya ku edit camera kidogo ikusaidie katika different situations ambazo unahitaji kupiga picha. Kwa ukiangalia kwenye kamera yako, hii ni kwa wote, either unatumia iPhone, unatumia Android na simu nyingine itakuwa ina feature, lakini kwenye iPhone unakuta tuko pale open kabisa, unaiminya inakuuliza HDR, kwa jina la kirefu ni High Dynamic Range. Katika hii setting picha zako zinatoka zile picha ambazo kamera imetumia nguvu nyingi kutengeneza picha moja, ambayo hii ina include kuweka lens iwe wazi kwa muda mrefu zaidi, ili kukamata every light inayoingia ili hiyo picha itoke vizuri. Na ndio maana ukiwa umeweka HDR mode, simu inakuandikia do not shake the camera, uhakikishe unakaa stable, usitingishe simu ukiwa unapiga picha. Hii ndio HDR mode, na mara nyingi haishauriwi kutumia sana, kwa sababu mara nyingi HDR mode ukipiga kwa mfululizo zinaweza zikatoka mbaya, au simu inakuwa ya moto sana na inakula betri sana. Jinsi ya kuongeza ukubwa wa kamera yako ukiwa unapiga selfie. Kwa hiyo wewe kama wewe mdau wangu una kamera yako nini unapiga picha, lakini wakati unapiga picha unagundua kwamba wadau wote wanaopiga nao picha hawaingii kwenye picha. Hii ni kwa watumiaji wa Android. Kwa iPhone I'm very sorry, sijawahi kuona feature kama hii kwa sababu settings za kamera zimefungiwa. Unaenda kwenye settings. Ukiingia kwenye settings kuna sehemu utaona megapixel. Hizi ni simu tofauti tofauti. Utaona megapixel na pia ikiwa kwenye megapixel utaona kitu kinaitwa aspect ratio. Kwa kila megapixel kuna aspect ratio yake. Kwa jaribu kuangalia aspect ratio yenye namba kubwa zaidi. Mara nyingi aspect ratio kubwa inakuta ni 16 ratio 9, kuna 4 ratio 3, zipo nyingi nyingi. Lakini 16 ratio 9 ndo mara nyingi ndio kubwa. Ziko ndo kubwa kwenye mambo swala zima la selfie camera, ili wewe uweze kufitisha wadau wako wengi, unafanya vitu kama hivi. Lakini hamna ubaya, the only thing ni kwamba megapixel itakupungua, lakini kama ni picha za kuposti Insta, social media hamna shida. Kwa hiyo katika sehemu ya mwisho kabisa na bonus point katika hii video nitakuwa naongelea kitu kinaitwa Facetune 2. Facetune 2 itakuwa ni kwa watu wanaotumia Apple na kwa watu wanaotumia Apple, kwa iPhone, iPad na iPod. Facetune 2 ni app ambayo mimi nimetumia kwa muda kidogo, nimejaribu kuitia vitu vingi, lakini pia ina mostly unahitaji ununue vitu, lakini bila hata kununua hivi vitu Facetune 2 picha zake zinatoka vizuri. Sio app ya kupiga picha, sijawahi kutumia kwenye kupiga picha, naitumia kwenye edit picha. Katika kipindi fulani nilikuwa nimetumia Facetune 2 kwa sababu my Photoshop ilikuwa imecorrupt. Kwa hiyo nikawa natumia Facetune 2. Na kuruhusu edit blur katika percentage unayotaka, yani kama PC. Unaweka filter unazichagua ziingie eneo gani. Unaweza kuweka filter tatu picha moja. Unachagua filter i apply sehemu fulani, filter ikae sehemu fulani na hii ikae sehemu fulani. Baada ya hapo sina kingine cha kuongezea. Vincent K katika kipindi cha #SimuYangu. Mpaka video nyingine. Muwa nani, subscribe hapo chini kama bado hujawahi kusubscribe. Share video hii kama unataka wadau waione na unataka kusaidia watu ambao wanapata shida, kwa sababu hizi hacks zinasaidia picha zako ziwe kama ni zimepigwa na DSLR camera. Mida.